Sijui ninazungumza au ninaongea au ninafundisha, lakini cha msingi kabisa niliwahi kufikiria jambo ambalo litatusaidia sana katika maisha ya kiroho na ni kikubwa katika vyote tulivyotamani kuwa navyo juu ya maisha yetu ya kiroho ni kuweza kuwa na Roho Mtakatifu. Amen. Yaani ule uwezo wa kuwa naye mbali na mambo mengine, kumpata na kuwa naye, kuishi naye, kukaa naye. Nafikiri hilo ndio jambo la muhimu kuliko vitu vingine vyote. Katika moyo wangu ninavyofikiria, hakuna kingine kilicho kikubwa na cha thamani ndani ya muumini yoyote kama kuwa na Roho Mtakatifu, kuweza kuishi naye, kukaa naye, kuongea naye, kutembea naye kwa viwango vya kumfahamu kabisa, kwa viwango vya kumwelewa, vya kumsikia, kwa viwango vya kufanya kazi na yeye bila kupoteza hata dakika moja. Ninawaza hivyo kwamba ndio la msingi sana kuliko ningelipewa vitu vyote ninavyovihitaji katika dunia hii. Ninasema hivyo kwa sababu Mungu Baba mwenyewe hawezi kutekeleza jambo lolote pasipo Roho Mtakatifu. Hawezi kabisa. Mungu Baba hana namna yoyote ya kuweza kufanya muujiza popote, kuumba chochote pasipo Roho Mtakatifu. Na hii utagundua kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2. Anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wake, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu ndo alikuwa wa kwanza ambaye Roho wa Mungu alimtegemea ahusike katika uumbaji kabisa. Huyo namsemea ni Mungu Baba katika eneo lake la uungu. Lakini pia hata katika Yesu Roho Mungu alihusika kwa 100%. Sasa mimi naona kwa upande wa Baba, ninamuona tena kwa upande wa Mwana. Kuanzia Yesu anaingia kuzaliwa, malaika anamwambia Mariamu, Roho wa Mungu atakushukia juu yako na utapokea mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yaani anahusika katika mwanzo wa kuja duniani Yesu kuzaliwa kwa viwango vya 100%. Alafu kuna Mkristo anatembea hapa duniani hana habari ya huyu Roho Mtakatifu katika maisha yake. Na huyu Mkristo anatafuta Mungu ambariki, na huyu Mkristo anatafuta Mungu amuinue, na huyu Mkristo anataka Mungu amtendee muujiza. Hakuna mafanikio, hakuna kushinda pasipo huyu Roho Mtakatifu. Anatoka kwenye maji amejazwa Roho Mtakatifu, anapelekwa nyikani kujaribiwa na Ibilisi, anatoka akiwa mshindi. Huyu ni Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu ana wajibu mkubwa mno. Kama alianza kupitia Baba na Mwana, leo kanisa lihitaji, ninashindwa kuelewa tuko wapi na tutafanikiwa wapi, tutaishi maisha gani pasipo huyu. Sitashangaa nikiona maisha ya Kristo yako tu katika mazingira ambayo hayafurahishi kabisa. Ikiwa kanisa la kwanza lililoanza baada ya kufufuka kwa Yesu lilihitaji ujazo wa Roho Mtakatifu na wakajazwa Roho Mtakatifu, sembuse sisi jamani wa siku za mwisho. Mimi naona kuna umuhimu sana Tuna umuhimu mkubwa kabisa wa kutosha kumhitaji Roho Mtakatifu, nafikiri kuliko vizazi vingine vyovyote duniani. Ninahisi tunalazimu kumtaka Roho Mtakatifu kwa gharama zote, kwa gharama zote, nasema kwa gharama zote, kuliko kutafuta pesa yoyote, kuliko kutafuta muujiza wowote. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ikiwa mbingu na nchi hazikutumika, hazikuingia katika ule uzuri tunaoona leo pasipo Roho Mtakatifu, ni kitu gani tutakachofanya? Ni kitu gani tutakachofanya bila yeye? Ikiwa Yesu anajazwa Roho Mtakatifu, anapelekwa kwa Ibilisi kujaribiwa, angelikuwa hana Roho Mtakatifu, jamani, yule mtu asingeshinda, japo ni mwana wa Mungu, lakini alihitajiwa atiwe nguvu kwanza na Roho Mtakatifu pale majini. Anatoka majini, Roho anamuongoza mpaka nyikani ili kujaribiwa na Ibilisi. Akafunga muda wa siku 40, hakula wala kunywa, na yule mjaribu akamjia. Kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha mawe haya yawe mikate. Roho Mtakatifu ndani yake akampa ufunuo, akampa uwezo, fahamu na hekima. Akajibu akasema, akajibu tu kirahisi, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, isipokuwa kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Fikiria viwango vya jaribu aliyojaribiwa Yesu. Angeanguka ingekuwaje? Tusingelipata wokovu leo. Sasa huyu Roho Mtakatifu anakuja Yesu kwenye Luka 4, anasema Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema. Anaongea Yesu akimtamka Roho kabisa kabisa, bila kusita juu ya huduma aliyonayo, kwamba ni Roho anayemtia nguvu kuwafikia maskini wasio maskini. Kama kanisa litakuwa ni huyo, we are finished. Hatutafika katika eneo la aina yoyote ya kimungu katika ulimwengu huu tukafanikiwa kuishi maisha Mungu aliyotukusudia bila huyo Roho. Kwa hiyo kuna ulazimu wa 100%. Sio ombi, ni lazima kila mtu awe na Roho Mtakatifu, tena ajue anaye, tena ajue kumsikia, tena ajue kufanya kazi naye, tena ajue anapoongea na yeye, amwelewe kabisa. Haleluya. Sema amen, amen. Ukristo ni mdhaifu sana. Ukristo wowote utakuwa mdhaifu sana katika eneo ambalo Roho Mtakatifu hayupo. Kwa maana hata Yesu mwenyewe alisema atakapowajilia juu yenu mtapokea nguvu. Ikiwa hayupo, ni wadhaifu sana sana sana. Yaani nikisema mdhaifu, ni mdhaifu wa kufika mahali huwezi ukatenda chochote dunia hii ukampendeza Mungu, kama Biblia inasema akakuwa katika Roho Mtakatifu katika hekima na kumpendeza Mungu na wanadamu. Kama hatuna Roho tu wadhaifu wa viwango vya mwisho. Wakati Musa anataka kulitengeneza hema, anataka kulitengeneza hema jangwani, Musa mwenyewe ana vision, ana maono, anajua alichoona kule mbinguni kwenye maono aliyoonyeshwa, aje akifanya kwa chini. Akaambiwa hapana, kuna watu wawili, nataka hawa wawili wachukue nafasi ya kutengeneza, kupanga, kubuni Kuweza kugundua kazi za kufanya. Sema amen, amen. Sema amen. Ikiwa kama Roho Mtakatifu anahusika hata kufikiria jinsi ya kushona, jinsi ya kuchonga vitu vya thamani, amfundishe mtu, yeye ndio fundi, yeye ndio mtaalamu, yeye ndio mjuzi. Roho Mtakatifu ndio mwenye elimu zote. Physics ni yake, chemistry ni yake, kila elimu ni yake. Yeye ndiye ambaye Mungu alimtegemea katika uumbaji. Yeye ndiye ambaye Kristo amekuja anamtegemea katika kutenda miujiza. Yeye ndiye anayetembea na Yesu juu ya bahari. Yeye ndiye anayesababisha kila muujiza uliowahi kutokea wa Yesu akifanya duniani ni Roho Mtakatifu. Maana Yesu anasema kama mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, maana yake anasema Roho wa Mungu atakayemkufuru huyo ambaye Yesu alimwita kama kidole cha Mungu. Haleluya. Kama huyo Roho, Bwana Yesu asifiwe. Kama huyo Roho, kanisa halina huyo Roho, tu wadhaifu sana, tu wadhaifu kiakili. Maana Roho Mtakatifu humpa mtu akili. Roho Mtakatifu humpa mtu ufahamu. Ukisoma kwenye ile Yohana 16 anasema na atakapokuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari. Kwa habari. Neno habari is a knowledge, ni ufahamu. Ataongea mambo, ataufundisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, hukumu na haki. Kwa hiyo ukimwona yeye hayupo ndani yako, Paulo anasema asiye na roho wake Kristo, huyo sio wake. Yaani huna Roho Mtakatifu, wewe sio wake. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu kazi yake katika kushawishi ulimwengu kumwamini Yesu kwa habari ya haki, tupate haki, sema amen, amen. Kwa habari ya dhambi, kwa kumwamini Yesu tupate kumwamini, tuhesabiwe haki, na hukumu, kwa sababu Ibilisi amekwisha kuhukumiwa, hatuna tena cha kumwogopa. Na kwa kufanya hivyo tukishakuwa wenye haki, kazi yake Roho Mtakatifu ni kutupiga muhuri, ni kufanya siri, ni kutufunga katika eneo ambalo hakuna mwenye mamlaka ya kufungua huo muhuri, ya kwamba wewe ni mali ya Yesu, ya kwamba wewe ni mtakatifu, ya kwamba wewe umebarikiwa. Anakufunga katika aina ya agano. Maana Yesu anasema katika yale niliyowaambia atawapasheni habari na kuwakumbusheni. Kwa hiyo ikifika kwenye hilo eneo anatutia muhuri hata siku ya mwisho. Ibilisi hana kazi na sisi, magonjwa hayana kazi na sisi, laana hazina kazi na sisi, uchawi hauna kazi na sisi, maana tumetiwa muhuri. Ni mali ya Mungu Baba, ni mali ya Kristo. Sasa hatuna huyo Roho, umepigwa muhuri, umetiwa muhuri au umefanyiwa siri. Nikisema kufanyiwa siri au kutiwa muhuri ni kumaanisha ninachukua vitu vya thamani. Nilishawahi kufanya hiyo kazi zamani, nasafirisha madini ya thamani kutoka Tanzania kwenda Marekani kwa ajili ya kibiashara. Nachukua watu wa Wizara ya Madini, wanakuja na muhuri wao, wanakuja na aina fulani ya kamba na nta na muhuri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Alafu wanachukua ile box la wenye madini, wanafunga kamba na kukaza pamoja pale kwenye kiunganisho cha zile kamba, inamiminwa ile nta, alafu unachukuliwa muhuri, unakandamiziwa kwenye ile nta, muhuri wa serikali. Ukishafanywa vile, polisi hawaruhusiwi kufungua ule muhuri. Watu wa custom hawaruhusiwi kufungua ule muhuri. Halo? Mpaka Mpaka watu wa wizara wenyewe waliopewa huo muhuri ndio wanaweza kuwa na mamlaka ya kuvunja ule muhuri, au huo mzigo ukafika kwa mhusika mwenyewe mwenye anwani iliyoandikwa juu ya ile box au ile sanduku. Yeye ndio anaweza kukata ule muhuri, akafungua ule mzigo, akasema mzigo wangu ndio wenyewe, akasaini. Sasa na sisi kama tumemwamini Yesu, kazi ya ule Roho Mtakatifu akishaingia ndani yako ni kukufungia agano. Kitu kingine chochote kisije kikapata mamlaka juu yako, chochote kisije kikakumiliki, chochote kisije kikakushika na kukufanya mtumwa. Anakutia muhuri mwenyewe. Akikutia muhuri ni mpaka siku Yesu anarudi. Sasa hatuna huyo Roho Mtakatifu, tunawezaje tukasurvive hapa? Maana tuko open, nyie ni mawe ya thamani, lakini mtakanyagwa kanyagwa, mtadharauliwa, mtatendewa mambo ambayo sio haki yenu, mtalala na njaa, sio haki yenu, mtakuwa wagonjwa, sio haki yenu, mtakuwa maskini, tutakuwa hoi, tutakuwa wadhaifu, tutaburutwa, tutakanyagwa, tutadharauliwa, tutaonekana sio lolote, sio chochote kwa Ukristo wetu. Lakini ikifika mahali Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, maana anasema miili yetu imekuwa ni hekalu lake na Roho wake anakaa ndani yetu. Hii ni kumaanisha sisi sio mali yetu wenyewe, ameshatumiliki. Na kama ndiye aliyetumiliki, ndiye kanisa limekabidhiwa. Yesu anasema ni bora mimi niende, huyo Roho aje, maana nisipoenda huyo Roho haji, na nikienda ni kwa faida yenu. Yesu hana uwezo wa kukutia muhuri, ni Roho wake. Hana uwezo sahihi wa kukufundisha Yesu, ni Roho wake. Ndio nafasi aliyonayo ya kukufundisha wewe, kukuonyesha maandiko na kuyatafsiri maandiko na kukuonyesha maana na kukuonyesha baraka na kukuonyesha haki na kukuonyesha afya na kukuonyesha mafanikio. Bila huyo we are finished, hatuna kitu kabisa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ninapofikia sana kujiuliza maswali, najikuta Mkristo mara zote ana 100% ya mahitaji. Mara zote namkuta Mkristo ana 100% yenye maisha ya mahitaji, lakini sioni Mkristo mwenye 100% ya shukrani, ya kusema sina kitu nilichopungukiwa. Kila mmoja huhangaika, nina vita vya nyumbani, nina vita vya pesa, nina vita vya afya, nina vita vya hii. Anakimbia kwenye maombi, anatafuta maombi yake yajibiwe. Hawana msaidizi. Hawana msaidizi. Msaidizi kwa tafsiri nyingine, mwalimu hawana. Mwongozaji atakayewaongoza hawana. Atakayewafunulia hawana. Atakayewafundisha hawana. Sasa tunataka tubarikiwe na wakati hatuna kiongozi wa kutupeleka kwenye mafanikio. Tunataka tuinuliwe na wakati hatujui anaposema na sisi hatumuelewi, hatumsikii, hatuelewi lugha yake. Sasa unakuta kila Mkristo amebezi katika mahitaji. Mungu anisaidie, Mungu anisaidie, Mungu anisaidie, Mungu aniokoe, Mungu aniponye, Mungu anibariki. Oh, Roho Mtakatifu, naomba nipate mafanikio. Lakini akikufundisha humsikii. Hujui kama yuko ndani tena, hujui kama anasema na wewe tena, hujui kama anaweza akakuongoza, akakuingiza, akakuweka. Niwaambie ukweli, Baba amekaa kwenye kiti, Mwana amekaa kwenye kiti, hawa wamepumzika. Yuko Roho Mtakatifu duniani ndiye anayefanya kazi sahihi. Tufungue waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwenye sura ya 5 tuanze mbali kidogo. Amen. Sema amina amina. Mstari wa 4, lakini mahali nitakapopeleka patatusaidia kuelewa huo mstari wa 4. Anasema hivi, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Amen. Na huku ndiko kushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani yetu. Weka hilo neno kwamba kuna kushinda kwa ulimwengu. Na sisi tuliozaliwa na Mungu, Yesu anasema waliozaliwa kwa Roho na kwa maji. Sasa kuna kushinda na sisi ni washindi. Mwenye kushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kumbuka, Roho Mtakatifu ndiye atakaohakikishia ulimwengu kwa habari ya haki, kwa habari ya dhambi na kwa habari ya hukumu. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawakuniamini. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kufanya watu waamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, na kwa kuamini wapate kushinda ulimwengu, wazaliwe mara ya pili. Sema amen. Anasema mwenye kushinda ulimwengu nani isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu? Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu. Yesu Kristo si kwa maji tu, bali kwa maji na kwa damu. Tuendelee. Anasema naye Roho ndiye atushuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Roho ndiye atufundishaye, ndiye anayefungua ufahamu, ndiye anayetuletea ule uhalisia wa lile tendo la imani tulilolipata katika Kristo Yesu, ambayo ndio hiyo imani inayoshinda ulimwengu. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno, Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho. Pata hii picha, Roho anashuhudia katika mbingu na anashuhudia sahihi duniani. Mbinguni yuko Baba, yuko Neno ambaye ni Yesu. Sema amen, amen. Na duniani yuko Roho, na mbinguni yuko Roho. Na Yesu alisema Mungu ni Roho. Sasa anasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba, Neno, Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, akaanza Roho, maji na damu. Yale ambayo Yesu alikuja nayo, akaja kwa damu na akaja kwa maji. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, na hawa watatu hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi, kwa maana alishuhudia ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba alimshuhudia mwanaye. Sasa tunapokwenda kwenye habari duniani, Roho yupo hapa. Sema amen, amen. Tunapozungumza habari ya Roho, ndiye anaanza kuandikwa hapa, wako watatu washuhudiao duniani, Roho. Sasa hivi mwenye elimu yote ya kimungu, mwenye fundisho lote, mwenye kufanya miujiza yote, mwenye kutenda kazi zote za Mungu ni Roho hapa duniani. Haleluya. Anayeweza kutuvusha saa hii ni Roho. Bezaleli na Oholiabu, Biblia inasema hawa Mungu nimewajaza roho ya ufahamu na maarifa na ujuzi katika kutenda na kubuni na kuweza kutengeneza kila kazi ya ufundi. Roho ndo ana kazi hiyo. Haleluya. Sema amen, amen. Hata usipokuwa mhubiri, tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa 100%. Hata ukiwa ni mama wa nyumbani, unalazimu kumjua huyu na kuwa naye na kuishi naye na kumsikia na kuishi kwa kutenda pamoja kila kitu. Yaani yeye ndo ana uwezo mkubwa kuliko Yesu aliyekuwa kwenye mwili. Maana Yesu alikuwa anategemea from the beginning, kabla hajaingia kwenye tumbo la Mariamu, malaika alisema Roho wa Bwana Mungu atakushukia juu yako. Kama alitaliwa Na alihitajiwa katika kuanza huduma. Hivi mimi na wewe tuna nini? Tumerogwa? Tusimhitaji Roho Mtakatifu? Tumekuwa Wagalatia sisi? Maana Wagalatia waliambiwa nini? Nani amewaroga? Mlianza kwa Roho, sasa mnataka kumalizia kwa mwili. Inawezekanaje? Yale matendo ya miujiza mliyoweza kuyaona na mkayafanya ninyi wenyewe, je, mlifanya miujiza kwa matendo ya sheria au ile miujiza ilitendwa kwa Roho au kwa njia ya imani au kwa njia ya Roho Mtakatifu? Hebu fungua pamoja na mimi Wagalatia 3. Wagalatia 3. Kanisa la Kristo linahitaji kitu kingine kitokee kuleta mahusiano kati ya kanisa na Roho Mtakatifu. Sema amen, amen. Yaani kama kuna kitu utakachoomba, kama kuna kitu utakachokitaka, kama kuna kitu utakachokitafuta katika historia yako, ni uhusiano wa karibu kati ya wewe na Roho Mtakatifu kuliko kitu kingine. Nianze mstari wa kwanza Wagalatia 3. Enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza kwa Roho, mnataka sasa kukamilishwa kwa mwili? Mliopatikana na mateso makubwa namna hii bure, ikiwa ni bure kwenu, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Hii ni kuonyesha Roho Mtakatifu ndio mtenda miujiza, ndio mfanya biashara. Roho Mtakatifu ndio mkulima, ndio mwalimu, ndio mfanya shughuli zako zote. Hatumhitaji Roho kwa kipindi kimoja na baada ya hapo hatumhitaji. Tunamhitaji katika maisha yetu yote. Tunamhitaji tukilala kitandani na usingizini, tunamhitaji kwenye ndoto. Maana hata Roho Mtakatifu anashuka kwenye siku ya Pentekoste. Petro anasimama anasema, haya ndio maneno yaliyonenwa na nabii kusema Yoeli, atakaposhuka huyo atamwaga Roho wake juu ya wote wenye mwili. Hajaweka ubaguzi juu ya wote wenye mwili. Watoto wenu hakuwabagua, akasema wataota ndoto wazee na watoto au vijana wataona maono. Kumbe yuko mpaka kwenye ndoto, usingizini anahitaji kuwepo. Haleluya. Yuko mpaka kwenye eneo ambalo hata mimi ningelala nisingelifikiria Roho Mtakatifu ni muhimu, lakini kumbe humo ndani hata kwenye ndoto anahitajika. Sambuse kwenye kazi ya mikono. Mimi saa nyingine hata ndoto sizitamani wala sipendi sana ndoto, maana sijafikia umri wa uzee, lakini hata basi hata kwenye ndoto kama amehusishwa, sijui kwa nini tusimtake huyo Roho. Na siku hizi ukweli kanisa limemwacha Roho Mtakatifu. Tumekuwa Wagalatia. Tulianza kwa Roho, kumaanisha tuliamua kumpenda Yesu, tukajazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. From there tuliambiwa tu ukishanena tu kwa lugha umepokea. Baada ya kunena kwa lugha, elimu ya Biblia bado hatuijui. Ufunuo wa maandiko hatuna habari nao. Biblia ukifungua ni giza, ukisoma haina ladha. Kwa nini haina ladha? Kwani Roho ni wa kunena kwa lugha peke yake? Wahubiri wengine tumebaki tukishajua kumponya mtu kwa kumwombea, tunafikiri tumemaliza. Lakini Roho Mtakatifu ni wa kazi zote. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Kama anasema katika kitabu cha Mwanzo cha Mithali sura ya kwanza, nitawajulisheni maneno yangu na kuwajazeni Roho wangu ili mpate kuwa katika mapenzi yangu kuyafanya. Ikiwa tunapata Roho, hatuwezi kushindwa kumpendeza Mungu kwa lolote, na hatuwezi kushindwa kujua neno la Mungu. Waraka wa kwanza wa Wakorintho Mimi sio Mgalatia katika jina la Yesu. Sema amen, amen. Sitakaa kama Mgalatia. Sema amen. Sema amen. Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Napenda nianze mstari wa 4. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na nguvu. Sema amen, amen. Maana yake katika kuhubiri kwake, fundisho lake halikuwa fundisho, Mtume Paulo anasema lenye kufundishwa na watu. Chukua Wagalatia wa kwanza, Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 11, alafu tutarudi hapo tuunganishe hilo. Wagalatia sura ya kwanza 11. Anasema, kwa maana ndugu zangu, injili niliyowahubiri na wajulisha ya kwamba sio ya namna ya kibinadamu, sio ya namna ya hekima ya chuo cha Biblia Dodoma, chuo cha Biblia Marekani. Anasema bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Kama Paulo mtume alimtaka huyo Roho sana, sembuse mimi Mtanzania ambaye nimekaa hapa kijijini. Halo. Amen. Sema amen, amen. Geukia mwenzako mwambie sembuse wewe. Anapofika kwa dalili za Roho ni kwamba anaonyesha fundisho lake ni ufunuo, ni elimu. Wenye hekima wa dunia hii hawaijui hata mmoja. Tunamhitaji huyo Roho kabisa. Haleluya. Sema amen, amen. Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, ili imani yenu isiwe kwenye mafundisho ya namna ya kibinadamu. Jamani, sisi wa Kristo lazima tuwe ni watu wa kuvaa suti na tai, tuwe tunavaa nguo nyeupe, tuwe tunavaa kanzu, tuwe tunavaa kilemba, tuwe tunakaa aina hii. Hatuko kwenye mafundisho yenye asili ya kibinadamu, hayana nguvu mafundisho hayo. Twende kwenye fundisho la Kristo lenye ufufuo, lenye uzima, lenye afya, lenye mafanikio, ambayo furaha yake haikomi, haifilisiki, haiondoki ndani ya mtu. Furaha yake haiondolewi mtu akikutukana. Furaha yake haiondolewi pesa ukiwa hauna. Utakuwa na furaha, maana ni tunda la Roho Mtakatifu. Utakuwa na amani, maana ni tunda la Roho Mtakatifu. Utakuwa ni mshindi, maana ni sehemu ya imani tulionayo ya kumshinda ulimwengu na kuurithi ulimwengu. Hatuwezi kukaa katika eneo lenye akili za watu ambazo siku zote zikifeli na mambo yake yote yamefeli. Tuko vingine katika Yesu, katika Roho Mtakatifu. Sema amen, amen. Anasema hivi, ili imani yenu isiwe katika hekima na mafundisho ya wanadamu. Hatuko hapo. Nikisali sala ya Baba yetu uliye mbinguni, ninaiojua hiyo somo. Baba yetu uliye mbinguni nimeshamjua tayari, nimempata, mpaka ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Nimejua sala ilipoishia. Haya maombi yalishajibiwa zamani. Sio maombi ya kuhangaika saa hizi kuyakariri usiku na nalala. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwavyo kule mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu. Haipo hapo tena. Sasa tukibaki kwenye hekima za binadamu, tutaandika maombi katika karatasi. Tutawafundisha Wakristo kuomba na maombi tutakayoandika kwenye karatasi. Tutawapa watu maandiko ya kukariri kwenye karatasi. Tutawafundisha mambo ambayo watayasema barabarani, watatembea wakiakiri barabarani kwa mafundisho yenye hekima za kibinadamu, kama vile mtu anavyofundisha liturujia. Tutabaki na hiyo, unazeka na hiyo, tutakuwa tukipiga magoti kuelekea Yerusalemu. Hiyo ndio Biblia inataka tupige magoti, sio hizo elimu.
Tunatakiwa katika namna ya Roho, maana Roho akikaa ndani yetu, kuomba kwetu hakufanani na binadamu, hakufanani na watu, kusema kwetu, kuhubiri kwetu, kufanya kwetu kazi, watu wanatakiwa wakitutazama washindwe kuelewa ninawezaje nifanye jambo hili likafanikiwa kwa kiwango hicho, kwa sababu ninafanya si kwa hekima za watu, si kwenye namna ambavyo nimefundishwa na hekima za kibinadamu, si kwamba nahubiri kwenye hekima za kibinadamu. Haleluya. Sema amen, amen. Bali imani yenu isiwe katika namna ya hekima zilizofundisha watu, kukaririshwa. Unakaririshwa andiko, unakaririshwa, unafundishwa kwa kulazimishwa, uchapwe na kwa kulazimishwa. Ibada ya kwanza mkifika ni kuimba wimbo fulani na kumaliza wimbo huo, mnajua kabisa imeandikwa kwenye karatasi. Ndugu yangu, hatutaenda hapo. Na unajua kabisa Jumapili hii ni Jumapili ya mavuno. Unajua na andiko atakalolisoma mchungaji ni hili, na atakayofundisha nitafundishwa litaishia hapa. Nilihubiri kanisa moja mimi hapa mjini la kiroho, la kiassemblies, nikaambiwa hivi, usiseme kwamba Mungu amekufunulia. Wewe sema tu, lakini usiseme nimefunuliwa. Kanisa linaitwa la kiroho. Sasa nisemeje? Nimefundishwa na wanadamu? Halo? Niseme hivi, tukishindwa rohoni tutakuwa Wagalatia kabisa. Ukishindwa kufanya biashara yako na Roho Mtakatifu utakaa Mgalatia, utafanya kwa sheria ya kibinadamu, utarudi kwa kanuni za kibinadamu. Na huku mkumbuke, mtaalamu wa dunia hii aliyemsaidia Mungu katika uumbaji, Mwanzo sura ya 1 mstari wa 2, Roho Mtakatifu. Mungu hakuweza fanya lolote Baba pasipo Roho. Haleluya. Hawezi pasipo Roho. Huyo huyo hata Yesu kuzaliwa hawezi akabeba mimba Mariamu bikira bila Roho. Aweze kugeuza Roho mwenyewe, ageuze neno, aliondoe kwenye mfumo wa neno, aingize kwenye namna ya mwili. Ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Aingie Yesu mwenyewe baharini, mto Jordan, aingize abatizwe, akibatizwa atoke, mbingu ifunguke, Roho ashuke. Atoke hapo, Roho amwambie tunakwenda jangwani ukajaribiwe. Aende akutane na Ibilisi face to face. Bila Roho tumekwisha. Usiombe shetani ukutane naye. Biblia inasema kulikuwa na vita kuu huko mbinguni. Acha hivi vita vya bunduki zetu hapa. Mbinguni kuna vita. Vita visivyokuwa vya kawaida. Haleluya. Alafu huyo Ibilisi alikuwa anapambana amtoe Mungu kwenye kiti akae yeye, alafu anatupwa duniani, alafu anaambiwa ole wa nchi na bahari na hao waishio humo, ole wenu. Alafu unashindwa kumpata huyo Roho Mtakatifu, unataka kuzurura hapa mjini hapa. Unategemea akili zako na hekima zako za kibinadamu. Nilikuwa natafakari binadamu walivyo na bidii na moyo na kuweza kuhakikisha kwamba mgonjwa nitampeleka India kuliko afya. Nikapata picha nikasema katika hiyo bidii wangeiondoa tu kwenye huko, waigeuze waingie kwenye Kristo, waingie Roho Mtakatifu sasa awafundishe. Yaani ulishawahi kuuguliwaga na mgonjwa, unampeleka kwanza dispensary ya Gorofati. Gorofani anasema kimbiza mjini. Mount Meru anasema hey, hii sio kesi hapa, rufaa, na anaingizwa kwenye ambulance. Wow. KCMC. KCMC anasema hapa hii ni India. Mnaenda kuuza shamba, mnauza nyumba, mnauza magari, mnauza kila kitu. Mgonjwa akimbizwa India, mkirudi naye hapa yuko kwenye jeneza. Hamjuti, hamjuti mmeuza shamba, hamjuti mmeuza magari na vitu.
Tunasema tunashukuru Mungu alimpenda zaidi. Bidii yenye kukufilisi na kutoa roho ya mtu, ingeingizwa hiyo bidii impate huyu roho, impate huyu mwenye kuandika maandiko. Maana Biblia inasema maandiko haya yote mnayeyasoma, hiyo Agano la Kale na Agano Jipya, yamevuviwa na huyo roho. Mpate huyu mwenye Biblia, mpate huyu mwenye maandiko, mpate huyu aliyefanya neno akawa mwili. Mwili kabisa. Naye neno akawa mwili, akakaa kwetu, tukamwona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye katika kifua cha Baba, aliyejaa neema na kweli. Roho aigeuze neno, ageuze. Ndio fundi, ndio mwalimu, ndio mjuzi wa kila kitu. Tungeligeuka tutoke huku tulipoenda, tuingie huku kwa 100%. Tufunguliwe akili, tufunguliwe ufahamu, tuanze kumjua, tumsikie, tumuelewe, tuishi naye, tulale. Akike huko kwenye ndoto, sijui naendaga wapi, aende na mimi huko. Sema amen, amen. Anifundishe huko, anitoe huko kwenye ndoto, niandike mambo, niaseme mambo, niyafanye mambo ambayo dunia haijawahi kuona.